بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu na muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa fadhila zake Allah ametukusanya kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu katika kile kiwango na kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Na darsa letu bado linaendelea katika sura ya 9, ikiwa ni Suratu Tauba. Na katika wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 106. Leo insha Allah tutaondokea katika aya ya 107. Aya zetu kwa sehemu kubwa bado ziko katika siyaki ya kuwazungumzia wanafiki. Wanafiki ambao Uislamu unapata mashaka makubwa kupitia wao. Wanafiki wanaodhihirisha Uislamu na imani katika midomo yao, lakini ndani ya nyoyo zao wanaficha ukafiri. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala akiendelea kutufahamisha sifa za wanafiki, anasema miongoni mwa hao wanafiki, walladhina ittakhadhu masjidan dhirara, na wale ambao waliofanya msikiti, lakini msikiti wenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akauita msikiti wa madhara, au uliokusudiwa kutumiwa kuleta madhara kwa Waislamu na Uislamu. Allah tabaraka wa taala ndiyo anasema walladhina, na wale ambao kwamba ittakhadhu, waliojifanyia masjidan, wakajifanyia msikiti dhiraran, msikiti huu wameujenga madhumuni makubwa anayadhihirisha Allah kwamba msikiti ulijengwa kwa madhumuni ya kuleta madhara kwa Waislamu na Uislamu. Walioujenga wenyewe hawakuuita masjidan dhirara, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo alikuja kuwabainishia Waislamu kwamba msikiti ule haukujengwa kwa ajili ya dini ya Allah, wala haukujengwa kwa madhumuni inayojengewa misikiti, bali msikiti huu Allah anaubainisha kwa Waislamu kwamba umejengwa kwa lengo la kuleta madhara kwa Waislamu na Uislamu. Walladhina ittakhadhu masjidan dhirara, ay wa minal munafiqina, miongoni mwa wanafiki, jamaatun, liko kundi, balaghu fil ijrami, limekwenda mbali mno katika kufanya mabaya na maovu, hata betanau mujma'an, mpaka wakafikia kujenga msikiti, lakini msikiti walioujenga yudabbiruna fihi sharra, ndani ya msikiti huu iwe ndiyo makao makuu ya kupangia mipango mibaya, kupangia uadui dhidi ya Waislamu na Uislamu. Walipokwisha kujenga nyumba yao hiyo, wasamuhu masjidan, wakauita kuwa ni msikiti, madharatan lilmu'minina, lakini kwa madhumuni ya kuwadhuru waumini. Waqad ishtahara bismi masjidi Dhirar, na huu msikiti baada ya maelezo haya yaliyokuja katika Qur'ani, duniani kote ukawa mashuhuri, umezagaa ukijulikana kuwa ni Masjidu Dhirar. Wa kufra, wameujenga msikiti huu kwa ajili ya kuimarisha ukafiri. Wa kufran, wamejenga msikiti huo kwa ajili ya kuimarisha ukafiri. Ay nusratan lilkufri, wamejenga kwa ajili ya kuutetea ukafiri. Alladhi yukhfunahu, ukafiri ambao wao wanao lakini wanauficha, Wakidhihirisha kuwa wao ni waumini. Watafriqan baina almu'minina, madhumuni mengine ya jengo walilolijenga, wamejenga jengo hili wakilipa anwani ya kuwa ni msikiti, lakini madhumuni yao mengine kuwagawa Waislamu, wakati malengo na madhumuni ya Uislamu na misikiti kwa jumla kuwaleta pamoja Waislamu, lakini wao waliujenga msikiti huu tafriqan baina almu'minina, kwa madhumuni ya kuwagawa baina ya waumini, ay yufarriquna, waweze kuwabagua, biwasitatihi, kupitia jengo lao walilolijenga, jamaata almu'minina, waweze kuwafarikisha kundi la waumini, wayusarrifunahum, alafu wawatoe waumini hao an masjidi Qubain, waache kuswali katika masjidi Quba. Lengo lingine la msikiti huo kujengwa kwake, wa irsadan, walikusudia kuufanya kuwa ni kituo au kambi, liman haraba Allaha wa rasulahu, kwa wale watu ambao madhumuni yao na mikakati yao kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo watu hao maadui wa Uislamu wawe watakuja wakifikia katika msikiti huu wakijifanya kuwa wao ni Waislamu, alafu kutokea katika msikiti huu wawe wanawafikishia madhara Waislamu na Uislamu. Kwa hivyo hawa Subhanahu wa Ta'ala pia anawabainisha kuwa ni miongoni mwa wanafiki ambao miongoni mwao wengi ameshatuelezea sifa zao. Imekuja katika sababu nuzuli, ruya, pamepokelewa anna Aba Amiri rahib, kuna mtu mmoja Aba Amir ambaye ni rahib, qad tanassara fil jahiliya, huyu bwana aliingia katika Ukristo kabla ya Mtume Muhammad kupewa utume, akaendelea na Ukristo wake mpaka akafikia katika cheo cha ruhubani, kwa maana mwana wazuoni msomi mzuri. Falamma kharaja Rasulullahi, alipokuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Amiri huyu adahu, alimfanyia uadui Bwana Mtume, liannahu dhahabat riyasatuhu, sababu kubwa ya kumpiga vita Bwana Mtume ni kwamba Abu Amir aliona ile nafasi yake, umuhimu wake, utukufu wake umeondoka kwa sababu ya kuwepo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuona kwamba utukufu wake umeondoka, bwana mkubwa huyu wakala akasema, la ajidu qauman yuqatilunaka Muhammad, mimi sitawakuta watu ambao wanataka kukupiga vita wewe, au watakuwa wanakupiga vita wewe, illa qataltuka maahum, isipokuwa mimi nitashirikiana nao kukupiga vita wewe. Wasamahu nabiyu, na kwa uadui huo Bwana Mtume akamwita Aba Amir, akamwita Aba Amir al-Fasiqi baada ya Aba Amir ar-Rahib. Falamma nhazamat Hawazin, liliposhindwa kabila la Bani Hawazin fi Hunaini, katika vita vya Hunaini, Kharaja ila Sham, huyu Abu Amir alitoka kuelekea Sham. Wa arsala ila almunafiqina, akatuma ujumbe kuwapelekea wanafiki wa Maka, anistaiddu bimastata'tum min quwwatin wa silahin, fanyeni kila mnaloweza, mujiandae katika kumpiga vita Muhammad kwa nguvu na kwa silaha. Vile vile wabnu li masjidan, nijengeeni nyumba alafu ipeni jina nyumba hiyo kuwa ni msikiti. Fa inni dhahibun ila Kaisara, mimi nitakwenda kwa mfalme Kaisar kwenda kutaka msaada wa kijeshi. Faati bijundi Rum, nitakuja na jeshi la Rum. Fa ukhriju Muhammadan wa ashabahu, nitakapokuja na jeshi hilo tutamtoa Muhammadi na masahaba zake. Kwa hivyo wapambe wake, wafuasi wake ndio wakaujenga msikiti huu ambao ukaja ukaitwa kuwa ni Masjidu Dhirar. Sasa msikiti huu ulikuwa umeshakamilika kabla ya safari ya Bwana Mtume kuelekea Tabuk. Akapelekewa taarifa Bwana Mtume kwamba tunaomba uwe mgeni rasmi kwa ajili ya kufungua msikiti wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawakubalia, kwa sababu bado hakuwa anajua kwamba waliojenga ni wanafiki na madhumuni yao wamekusudia ubaya dhidi yake na Waislamu. Lakini akawaambia, kwa sasa niko safarini kuelekea Tabuk, nitakuja kuswali huko. Maana walikuwa wanataka baraka zake kwa njia ya uongo, kwamba walikuwa wanataka Mtume aje kuufungua msikiti ule kwa maana ya kupata baraka, msikiti umefunguliwa na Bwana Mtume. Na hii ni kawaida ya maswahaba, na hasa akina mama wakati wa Bwana Mtume walikuwa wanamualika wakamwita majumbani mwao ili Mtume aje wamuelekeze wenye nyumba zao, naomba ya Rasulallah swali hapa ili mimi iwe kila nikitaka kuswali swala zangu nije kuswalia hapa ambapo wewe umesimama na kumsujudia Allah. Watu walikuwa wanataka baraka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume alifanya hivyo. Sasa Mtume akasafiri kuelekea zake Tabuk. Wakati anarejea Bwana Mtume ndipo alipoteremshiwa aya hii ambayo leo itakuwa inafungua darasa letu, kwamba msikiti uliojengwa haukujengwa kwa madhumuni ya kwamba ni nyumba ya Allah, kwa madhumuni ya kuwaleta waumini pamoja, kwa madhumuni ya kuwafanya waumini watambuane, bali hii ni nyumba ya uadui, lakini imeandikwa kwa jina la msikiti. Usiende ukaswali katika nyumba hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawatuma maswahaba zake kwenda kuubomoa msikiti huo, wakauchoma moto msikiti huo. Alafu msikiti huo eneo hilo akaamrisha Bwana Mtume pawe pakitupwa mizoga. Kwa hivyo msikiti huu ulibomolewa. Kwa nini umebomolewa? Kwanza umejengwa na wanafiki, na umejengwa na wanafiki si kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema katika jumla ya wanafiki, walladhina takhadhu masjida, ni wale ambao kwamba waliojenga msikiti, lakini Mwenyezi Mungu anaupa sifa huo msikiti, anauita masjidan dhirara, Ni msikiti uliojengwa kwa ajili ya kuleta madhara kwa Waislamu. Ili neno dhirara kama limekuja kwa amu, kwa maana limekuja msikiti wa kuleta madhara katika uwanja gani? Ndiyo Mwenyezi Mungu akaanza kuchambua tafriqan baina almu'minina. Madhara ya kwanza kuwagawa baina ya Waislamu. Wanavyotakiwa Waislamu wawe kitu kimoja. Aya zimekuja kuelekeza hivyo, hadithi zimekuja kuelekeza hivyo, na hadithi zimekuja kuwagomba na kuwakemea Waislamu wasiache umoja na mshikamano wao. Kwa hivyo madhara ya kwanza, tafriqan baina almu'minina, umejengwa kwa ajili ya kuwagawa waumini. Hili ndiyo dhumuni la kwanza, ayufarriquna biwasitatihi, waweze kuwagawa kupitia msikiti huo, jamaatal mu'minina, waweze kuugawa umoja wa waumini. Lakini wayusrifunahum, alafu wawatoe waumini hao an masjidi Qubain, katika msikiti wa Quba, msikiti ambao Mwenyezi Mungu atakuja kuusifu kwa kusema la masjidun usisa ala taqwa min awwali yaumin ahaqu an taquma fihi, ule msikiti ambao foundation yake unawekwa kwa madhumuni ya takwa ya Mwenyezi Mungu, kumcha Allah subhana, kuwaleta watu katika umoja. Ahaku an taquma fihi, msikiti huu ndio wewe unastahiki kusimama ndani yake kufanya ibada. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tafriqan, tuliruka, wa kufran. Msikiti huu umejengwa kwa madhumuni ya kuimarisha na kuupigania ukafiri. Waislamu hapa tunabidi tufahamu sana, kumbe kinaweza kikaletwa kitu katika sura kama kuwasaidia Waislamu, lakini kitu hicho kikawa na madhara kwa Waislamu. Huu umeitwa msikiti, ametafutwa Bwana Mtume aje kufungua msikiti huu, lakini kumbe waliojenga msikiti huu wana malengo mengine kabisa, na lau si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfahamisha mtume wake malengo ya msikiti huu, maana yake mtume angelidhurika, Uislamu ungelidhurika, lakini jengo lililotumika limepewa anwani ya kuitwa msikiti. Kwa hivyo na sisi Waislamu tunaweza tukaletewa misaada, tunaweza tukapewa michango na watu ambao pengine si Waislamu kabisa. Tunapaswa tujiulize, asiyekuwa Muislamu kuuchangia Uislamu anaikubali dini hii kuwa ni dini ya haki? Kwa nini atoe mchango mkubwa asiyekuwa Muislamu kuweka mkutano wa Waislamu kuchagua shekhe wao? Ina maana huyu anaridhika na huu Uislamu ni dini ya haki? Kama akili zetu zitafahamu hapa, tutajua kwamba michango yote inayotoka nje ya Uislamu na Waislamu itakuwa ina malengo, imma tafriqan baina almu'minina, au itakuwa kufran, inaletwa katika Uislamu lakini madhumuni kuimarisha ukafiri, na hilo linaonekana Waislamu. Lakini wa irsadan, vile vile jengo hili Mwenyezi Mungu analitangaza kuwa madhumuni yake ni kituo liman haraba Allaha wa rasulahu, cha wale wanaoipiga vita au wanaompiga vita Allah na mtume wake.
Sasa katika maneno kama haya Waislamu, kwa sasa si rahisi sana kwa mwalimu kuweza kuchambua kila moja, lakini kila mmoja wetu ufahamu anao, anaweza akafahamu. Wakati mwingine hata kiongozi wa dini anaweza akawekwa, watu wakadhani amewekwa kwa ajili ya dini na kuwasaidia wanadini, kumbe yeye amewekwa kwa ajili ya kuwadhibiti watu wa dini, kuwakandamiza watu wa dini, kwa sababu asiyeupenda Uislamu, asiyeipenda dini ya Kiislamu hawezi kuwa mpenzi wa kuwafanyia mambo yao Waislamu. Kwa hivyo kila mmoja wetu katika aya ngumu ngumu kama hizi analazimika yeye mwenyewe wakati wa kudurusi awe anafungua draw moja moja ili aweze kuona kwamba namna gani Uislamu unapigwa vita, wakati mwingine kwa kutumiwa hata na Waislamu wenyewe. Tayib, anaendelea subhana wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu. Vile vile imejengwa nyumba hiyo kuwa ni kituo cha wale wenye kumpiga vita Allah na mtume wake min qablu, ai tarqiyan wa intidharan liqudumi Abi Amir al-Fasiqi. Hichi kimefanywa kuwa ni kituo na kingojeleo cha kuja Abu Amir al-Fasiqi alladhi qala lirasulihi, ambaye alisema kumwambia mtume wa Allah, la ajidu qauman yuqatilunaka, sitawakuta watu wanakupiga vita, illa qataltuka ma'ahum, isipokuwa mimi nitashirikiana nao katika kukupiga vita wewe. Wa huwa alladhi amarahum, na yeye ndiyo ambaye amewaamrisha bibinai masjidi, kwa kujenga msikiti huu, liyakuna maaqalan lahu, ili iwe kituo na kambi yake. Imamu Tabari anatuambia katika riwaya ya Imamu Dhahaki, hum nasum minal munafiqina banau masjidan biqubain, walijenga msikiti eneo la Quba, lakini yudharuna bihi nabiya Allahi wal muslimina, kwa madhumuni waweze kumdhuru bwana mtume na Waislamu. Wakanu yaqulun, na walikuwa wakisema, idha rajaa Abu Amiri, akirejea Abu Amir, salla fihi, ataswali ndani ya msikiti huu. Wa idha qadima dhuhuru ala Muhammad, dhahara ala Muhammad wataghallaba alaihi, na akifika Abu Amir atamshinda Muhammad, hakuna shaka yoyote. Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu na mtume wake, utakapokwenda kuubainisha ukweli huo, wala yahalifunna, wallahi wataapa, kwa kuwa wanafiki kuapa ndiyo silaha yao na ngome yao ya mwisho, ili wajikoshe na kujitakasa. Mwenyezi Mungu anampa taarifa mtume wake, usidanganywe na viapo vyao. Ndiyo wala yahalifunna, wallahi wataapa, in aradna, watasema hatukukusudia katika kujenga msikiti huu illa alhusna, isipokuwa sisi tulikusudia wema, tulikusudia dini. Ai wala yaqsimunna ma aradna bibinaihi, hatukukusudia kwa kujenga msikiti huu tumekusudia nini? Illa alkhaira wal ihsana, tumekusudia kheri na wema. Minarifqi bilmiskin, kwa kuwaonea huruma wale wanyonge ambao wanatoka wakati mwingine hatua mbali kidogo. Watausiati ala almusallin, na kuwafanyia nafasi Waislamu wenye kuswali wasijibane bane kuba. Ndio maana tukajenga huu msikiti jirani na msikiti ule ili watu wapungue. Pamoja na viapo hivyo, Allah tabaraka wa taala anasema wallahu yashhadu, Mwenyezi Mungu anathibitisha innahum lakadhibun, kwamba wanafiki katika viapo hivyo ni waongo. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yashhadu, Mungu anathibitisha, innahum lakadhibun, wanafiki ni waongo. Anaapa subhana, madhumuni ya kujenga jengo lao ni uadui. Hata ukiwaona wanaapa viapo vyao, kama alivyosema katika Suratul Munafiqun, ittakhadhu aymanahum junnatan, wamefanya viapo vyao ndiyo ngome ya kuwahifadhi wasijulikane kwamba wao ni wanafiki. Kwa hivyo viapo wanafiki ndiyo ngome yao, lakini sio kila anayeapa kwamba huyo anaapa kwa maana ya kuamini kwamba kiapo anachoapa asipotekeleza kitamdhuru. Kuna watu wanaapa kama alivyotwambia Allah katika aya zilizotangulia, liyurdhukum. Kuna watu wanaapa ili kukuridhisheni nyinyi munaowaona, sio wanaapa kwa maana ya heshima ya kiapo. Kuna watu wanashika misahafu si kwa maana wanaiheshimu misahafu, ila wanawaonyesha watu wawaamini kwamba wao wanaiamini na kuipa heshima misahafu. Liyurdhukum, wanataka tu wakuridhisheni nyinyi. Allah anasema hivyo. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, wala yahalifunna wallahi, wataapa, in aradna, hakuna tulichokusudia katika jengo letu, illa alhusna, isipokuwa tumekusudia wema. Wallahu, ili hali Mwenyezi Mungu, yashhadu, yeye anathibitisha, innahum lakadhibun, kwamba hao wanaoapa ni waongo. Ay wallahu ya'lamu kidhbahum, Mungu anajua uongo wao, fi dhalika alhalif, katika hivyo viapo wanavyoviapa. Wa ata bi inna, Mwenyezi Mungu akaileta inna, wallam, akaiambatanisha na lamu, liziadati taakidi, amefanya hivyo kwa kuzidisha kutilia mkazo kwamba Mungu anaapa, Mungu anaapa, wala yahalifunna wallahi wallahi wallahi. Mungu anasema hivyo, wataapa wanafiki, in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Baada ya kufahamika kwamba huu si msikiti bali ni kituo kilicholenga kuleta madhara kwa Waislamu na Uislamu, thumma naha taala rasulahu, kisha Mwenyezi Mungu amemkataza mtume wake ani salati, asende akaswali fi masjidi dhirar, katika msikiti huu uliojengwa kwa madhara. Faqal, hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, la taqum fihi abada, katika msikiti huo usiende ukasimama uhai wako wote. La taqum fihi abada, kuja hili neno abada lina maana ya milele, lakini kilichokusudiwa uhai wako wote, usiende ukasimama kuswali ndani ya msikiti ule.
Ule msikiti kama kwamba walioujenga wana najisi katika imani zao, maana yake mpaka jengo zima, mpaka lile eneo kama kwamba limenajisika na halitahariki tena. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, la takum fihi abada, msikiti ule usende ukasimama kuswali uhai wako wote. Ay la tusalli fihi ya Muhammad abadan liannahu lam yubna, haukujengwa illa liyakuna ma'aqalan li ahli nifaq, isipokuwa umejengwa uwe kituo cha wanafiki kuwapiga vita Waislamu, usende ukausapoti. Basi Masjidu Dhirar ulijengwa wakati ule mtume akiwa hai, ulijengwa karibu na Masjidu Qubai, lakini katika sifa za Masjidu Dhirar moja, tafriqan baina almu'minin. Tunarudia kusema leo hapa kwa shekhe, msikiti huu mkubwa, msikiti unatosha, wakajifanya kutoka watu wana msimamo, wanaijua sana dini, kabla ya kufika Mlandege, na wao wakajenga msikiti mwingine. Huo msikiti utakuwa Masjidu Dhirar. Kwa nini unapata sifa hiyo? Unapata sifa hiyo kwa sababu ya kuwagawa baina ya waumini. Wakati msikiti huu haujajaa, msikiti huu unatekelezwa ibada, hali ya kuwa bado watu unawahitaji waingie humu, wakatoka watu wakajifanya sisi msimamo wetu tuko hivi, tutajenga msikiti mwingine hapa jirani, na huo utakuwa Masjidu Dhirar. Na kwa kuwa ni Masjidu Dhirar, wewe mwana wa mchangani, la takum fihi abada, msikiti huo usiswali. Sasa tunazungumza msikiti wa shekhe hapa, ikiwa kwa Rara ndio hivyo hivyo, ikiwa Tomondo ndio hivyo hivyo, ikiwa Mpendae ndio hivyo hivyo, ikiwa kwa Mchina ndio hivyo hivyo. Kama utakuwapo msikiti Waislamu unawatosha, alafu kikatoka kikundi kwa sababu tu ya utashi wao wakaanzisha kijimsikiti japo cha chumba kimoja pembekezoni mwa msikiti huo, maana yake utakuwa una sifa msikiti huo ya kuwa Masjidu Dhirar. Kwa kipengele gani? Unalenga tafriqan baina almu'minin. Sasa kwa kuwa lengo lake tafriqan baina almu'minin, agizo la Mungu kwa mtume wake ndio linakuhusu wewe pia, la takum fihi abada. Huo sio msikiti wa kwenda kuswali. Kwa sababu gani? Jengo hilo halikuanzisha kwa ajili ya takwa, na mahala pa kusimama kufanya ibada Mungu kashapaeleza, la masjidun usisa ala taqwa min awwali yaumin ahaqu an taquma fihi. Lete kumbukumbu, msikiti huu umeanza kujengwa hata sisi wengine hatujazaliwa. Ina maana walioujenga walikuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhana, walikuwa karibu zaidi na Bwana Mtume kuliko sisi tutakao kuja leo. Kikianzishwa kijimsikiti kingine, fitna hapo, maana yake utakuwa unatoka katika msikiti uliokuwa karibu na Mtume zaidi, unakwenda katika msikiti ulio mbali na Bwana Mtume. Aliwahi kutusomesha maneno Shekhe Habibu, hayakuwa ya hadithi ya Bwana Mtume, lakini ni katika hikaya. Anasema Shekhe Habibu, kulikuwa na mama mmoja anauza vitumbua. Sasa yule mama akawa kitumbua alichopika jana kikawa hakikumaliza sokoni, anakihifadhi na leo anapika vingine. Kwa hivyo anapopeleka sokoni, hili kabati la vitumbua vya jana, hili kabati la vitumbua vya leo, bei gani? Anasema hivi vya leo shilingi 300, hivi vya jana shilingi 500. Akili ya kawaida haikubali vilivyolala